Kibenge TV.
Watu wamekusha kuwa na machungu ya nchi, na tunaomba serikali ya Kongo iharikishe toe wale wabandia wa terroristi ambao wamechukua mji wa Bunagana, kwa sababu tunajua tuna majeshi ya Kongo ambayo imefanya information, tunajua Kongo iko na majeshi ya kufaa, lakini kuko blokaji ambayo inafananisha jeshi ya Kongo isipigane.
Watoto wa Uvira, wa Fizi, wa Mwenga, tuna uchungu na nchi yetu, tuna uchungu ya kwamba nchi yetu isiwe balkanisée na wageni, bwana journalist.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafuta basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086 13 58 04 38 060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tupo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Langu jina niite Juma Kilozo. Leo tariki 4 za mwezi wa 10 tumeamka na mgomo baridi ambao uko tofauti na migomo yote ambayo imeshafanyika hapa jijini Uvira. Siku ya leo kumefanyika maandamano, lakini kama unavyoona nyuma yangu na wakazi wote, kuna makazi ambazo zimefanyika hapa. Tuko kwenye kilalo cha Mlongwe na kama unavyoona kuna watu ambao wanafanya kazi zao. Ukiangalia ngambo ya sokoni kuna watu wanafanya kazi ya soko na wengine wanaendelea kufanya biashara zao. Na huu ni mgomo ambao uko tofauti sana na mgomo wote ambao unaweza kufanyika, ushawahi fanyika hapa Uvira.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unaona tuko na mtu hapa anaweza kujieleza kwa majina. Jambo mzee.
Hamjambo sana bwana journalist.
Kwa majina unaitwa nani?
Ni Nalufuki Wambala Mwambe.
Labda siku ya leo naona mgomo baridi ambao umeandaliwa na Nouvelle Societe, sijui kama unaandaliwa aje leo.
Huu mgomo tumeuandaa uko na pointi mbili za maana sana. Pointi ya kwanza ni kusema kwamba hatuhitaji MONUSCO tena hapa nchini Kongo, kwa sababu MONUSCO imetangaza hadharani ya kwamba imechoka na vita, haitaki tena vita. Kwa hiyo ndio maana tumesema kwamba MONUSCO iondoke iende. Pointi ya pili ni kusema kwamba jeshi letu la taifa liwe équipé na vyombo ambavyo vinaweza kusaidia ili kulinda nchi na ili kurécupérer mji wetu wa Bunagana ambao unashikiliwa na waasi wa M23, bwana journalist. Kwa hiyo ndio maana unaona huu mgomo baridi, territoire yote ya Fizi, territoire yote ya Uvira tumeandamana na tukitaka kuonyesha serikali ya kwamba tunaumia ndani ya mioyo yetu, hatuhitaji tena mambo ya zamani ile ya kiujinga ujinga, hatuhitaji en fait nchi yetu iwe balkanisée, bwana journalist.
Na mgomo wa leo utakuwa tofauti sana na ule mgomo ambao umefanywa na ECHA. Sijui kama huu wa Nouvelle Societe utakuwa tofauti ama utakuwaje?
Na waza wewe mwenyewe unaona ya kwamba huu mgomo uko tofauti. Huu mgomo ni mgomo baridi, kila mtu yuko free, hakuna gari, kila mtu ameweka kitu chake ndani ya nyumba na kila mtu amefunga bila kushurutisha mtu. Na waza hujaona hata barrière moya, lakini watu wote wameitika kusema kwamba wamechoka, na watu wote wanaonyesha uzalendo wa kwamba ni lazima tutetee nchi yetu na ni lazima tutetee jeshi letu ili lipewe vifaa na MONUSCO iondoke, maana imeshashindwa na ilitangaza hadharani ya kwamba imeshindwa na vita, bwana journalist.
Labda memo yenu kwa kuibeba kwa MONUSCO, mtaibeba kwa MONUSCO ama kwa mairie?
Memo yetu hatutabeba ku MONUSCO na hatutabeba ku mairie, lakini tunaiadresser moja kwa moja kwa chef de l'État ambaye ni garant de la nation, chef suprême wa armée ya Congo, ili kuonyesha kwamba watoto wa Uvira, wa Fizi, wa Mwenga, tuna uchungu na nchi yetu, tuna uchungu ya kwamba nchi yetu isiwe balkanisée na wageni, bwana journalist.
Na hii mgomo wenu ambao umeandaa utafaa siku ngapi hapa?
Mgomo tumeandaa ni leo tu, na waza leo Hadi mpaka jioni utakuwa umeisha na kila mtu atajiokipe na maaktivite yake. Ndio maana tumeambia watu ya kwamba tujipe siku ya leo, maana siku moja tu haiwezi tuma hautafanya vingine, lakini hii siku ya leo tuonyesha kwamba tuko wazalendo, bwana journalist.
Labda kwa mgomo ambao umeandaa kwa siku moja, unaona kabisa unaweza katoa MONUSCO na kutoa waasi ambao wako maeneo ya Bunagana.
Sio kusema ya kwamba leo leo MONUSCO ataondoka na M23 itaondoka Bunagana, lakini hii ni action ambayo itaonyesha kwamba tuna uchungu wa nchi yetu, tunafanya presio ili kila kitu kionekane ya kwamba sisi Wakongomani tunasimama na tuna haja ya nchi yetu, na sisi Wakongomani tuna ile moyo wa kusema kwamba hatuhitaji vurugu, tunahitaji kuishi amani ndani ya nchi yetu. Bwana journalist, nakushukuru pia.
Asante, tunakushukuru sana. Na labda Nani usafara wenu unaelekea mpaka wapi?
Msafara wetu tumeshatoka Kuporo, tunatoka Kumonima hivi tunaelekea mpaka Kavimvira, tunaangalia jinsi mambo yanaendelea kule, alafu bado tutarudi kwa sababu ikifika jioni ndo tutasoma memo yetu ambayo tutaadrese kwa chef de l'etat. Bwana journalist, asante sana.
Tunakushukuru sana mzee wetu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, niko na mwingine mkurugenzi naye anaweza kujiuliza kama jina. Jambo mzee.
Jambo sana.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Shukuru Mastaki, jina maarufu naitwa Sauzi.
Naona na huko kwenye msafara wa kutaka kuleta wa mgomo baridi ambao unaandaliwa na Nouvelle Societe kuchangana na shirika zote za kiraia za Uvira. Labda wewe lengo lako ni nini zaidi?
Mimi kama kiongozi wa raia nashukuru kwanza aksio hii ambayo Societe Civile Congolaise ambayo imeandaa kwa kutetea nchi yetu, na kama umeniona barabarani, kwa sababu mimi ni Mkongomani mzalendo wa kweli, lazima nitetee nchi yangu na kuweza kutoa mwanga maisha yangu kwa ajili ya nchi yangu. Ndio sababu umeniona katika barabara kuja kutetea nchi yetu. Na jambo la kwanza ni kusema kwamba tunatetea kwa sababu kuna maeneo ambayo ya Kongo ya ardhi Wanyarwanda wamekamata huko ngambo za Marchuru ya wapi ya huko Mabunagana, na hiyo sehemu ambayo wamekwisha kuidhibiti, na ndio sababu tumesema kwamba tunaomba serikali ya Kongo ikamate azimio, iharikishe mbio iweze kuondoa wale wamilisi ambao wanachukua mji wa Bunagana na kuwarejesha, kuwatosha sehemu hiyo warudie katika nchi yao.
Nagana.
Tunajua kwamba hao wasio wamilisi ambao warebere wanaishi pale Bunagana, tunajua kwamba ni wamilisi kutoka Rwanda ambao wanakuja kufanya vitendo vibaya katika nchi yetu na kuweza kutaka kugaua nchi ya Kongo kwa masiari yao. Lakini sisi Wakongomani tuwe pamoja na tushikamane kwa mkono ili tuendeleshe kuleta amani katika nchi yetu, na tunamuunga rais mkono kwa sababu aendelee kuangalia mbali kwa ajili ya nchi yetu. Hao ambao yani tunasema wabandia, tunawaita wateroristi ambao wanachukua mji wa Bunagana kwa muda wa miezi 4. Hata kama serikali ya Kongo inaweza kuamuru wa vijana, sisi wa vijana tuko tayari kwenda kukomboa mji wa Bunagana. Burundi tuko tayari, Uvira, Bukavu na Goma pia tuko tayari kama serikali ya Kongo inaweza kuturuhusu kukamata vifaa tu tupiganishe ule mjinga ambaye amechukua mji wa Bunagana.
Na kama vile nimesikia kuna wanajeshi wa nchi zingine za kigeni ziko pale kwa sababu ya kutaka kuleta usalama kati ya nchi ya Kongo na M23. Labda kwa malengo lako na kwa neno lako, labda unaweza ukachangia nini pale?
Hata nikwambie kwanza, tunajua kwamba kuna zingine nchi ambazo zimetoka katika nchi tofauti kuja kufanya kuleta amani pale Bunagana. Na tunaona zile nchi ambazo zimetoka katika zingine nchi zimeshindwa kufanya ile force ya kutoa wale wa bandia. MONUSCO amesema kwamba wale ni wateroriste. Hii gouvernement congolais inasema wale ni wateroriste. Ndio sababu tumesema kwamba sisi wa vijana wa Uvira, Fizi, Mwenga, Shabunda, Bukavu, Goma tuko tayari, serikali ya Kongo turuhusu ifanye tu muda wa wiki moja tufanye soko la de pale ya Bunagana, na ule terroriste tamupiga hata ingia tena. Na Rwanda tunaingia Rwanda kufanya ambacho sisi tunastahili kufanya kama Wakongomani. Rwanda siteze na nchi ya Kongo. Sisi Wakongomani tuna uchungu wa nchi yetu. Ndio sababu unaona kila mtu katika barabarani hakuna kazi. Kila Mkongomani ana uchungu wa nchi yetu. Ndio sababu tumesema kwamba wateroristi ambao wanachukua mji wa Bunagana, sisi wa raia wa Uvira tuko tayari kama serikali ya Kongo inaweza kuturuhusu kwenda kupiga wale wateroristi pale Bunagana, kuwaondosha kabisa. Hawezi kufanya hata muda mrefu sana pale.
Na mgomo uliofanyika hapa na Nouvelle Societe, mgomo uliofanyika siku ambazo zimepita na HR, nadhani kumefariki watu takriban 4-5. Na siku ya leo mgomo wa leo umeandaliwa aje kwanza?
Mgomo wa leo tunasema kwamba tunatetea serikali. Mgomo wa pili tunatetea jeshi letu FARDC. Tunaomba leta Congolais iache milango wazi, isapoti FARDC bifaa pale Bunagana, ipige ule terroriste mwenye iko pale Bunagana, kwa sababu tunaona kwamba kuko blocage yenye iko mserikali mwarume yetu yenye inaarete basoda ya Kongo, ya ba Congolais Kwa sema basipigane na Bunagana, kwa sababu basoda bako na avance, banajikuta bako ma problèmes zingine za vifaa vinakosekana. Ndio sababu tumesema kwamba tunaomba l'État congolais ifanye itoe, yani ifungule mwanga, ipashie gouvernement congolais armée yetu ya FARDC, ipashie vifaa, ipige bale ba terroristes benye bako pale Bunagana. Na kama armée FARDC nashindwa, sisi wa vijana wazalendo wa nchi ya Kongo kutoka katika province yoyote ambayo inaishi katika nchi ya Kongo, tuko tayari kwenda kukomboa mji wa Bunagana. Hatuwezi kufanya hata wiki moja kukomboa Bunagana. Ndio sababu tuko hapa. Na sababu umeona hakuna moto, hakuna gari, kila mtu anakaa nyumbani, hakuna kufungua duka. Watu wamekwisha kuwa na machungu ya nchi, na tunaomba serikali ya Kongo iharikishe, toe wale wabandia wa terroristi ambao wamechukua mji wa Bunagana, kwa sababu tunajua tuna majeshi ya Kongo ambayo imefanya information. Tunajua Kongo iko na majeshi ya kufaa, lakini kuko blocage ambayo inafananisha jeshi ya Kongo isipigane. Ndio sababu tunasema kwamba waache milango wazi kwa ajili ya jeshi ya Kongo ipambane na wale wa terroristi ambao wanashika mji wa Bunagana.
Na mgomo ambao umefanya leo kabisa, unaona kama unaweza ukasaidia na kuleta amani kwenye mwingine wa Bunagana?
Tunajua kwamba hii mgomo baridi umeona sio mgomo baridi ya Uvira. Unajua hata Bukavu, hata Kinshasa, hata Goma kuko mgomo baridi, na tunajua kwamba solution itapatikana. Ndio wakati wa Kongomani tushikamane mkono, tuache mambo ya kusema Kinshasa iko ingine mwingine, Uvira iko ingine mwingine, Goma iko ingine mwingine. Ni Kongo yetu sisi tuliachia na bababu. Tushikamane mkono, tujiokoe sisi mnchi yetu, na tumesema kwamba sisi tushaamua vijana wote wenye nguvu washujaa, tuko tayari. Kama rais anaweza kufungua mkono kusema tutetee nchi yetu, tuko tayari kutoa mwanga yetu ya maisha yetu kupambana juu ya nchi yetu, na tunajua solution itapatikana. Tunajua kwamba tunamtegemea Rais Felix Antoine Fatshi Béton atatetea nchi yetu, na tunajua kwamba ashaanza kuremanier gouvernement ya armée. Tunako siri kama Tshilombo atafanya kazi na tuko nyuma yake, le peuple d'abord.
Na labda kwa neno la mwisho unaweza kuongea kwa watazamaji.
Neno la mwisho kuambia Wakongomani tushikamane mkono, vijana wa baba wa mama, ili nchi yetu isinyang'anyiwe na Rwanda, ule bandia ambaye amekuja kuchukua mji wa Bunagana. Na tunajua kwamba tunampashia confiance chef de l'État Tshilombo, tunaamini kwamba atafanya kitu kizuri mnchi yetu, na tunategemea tuko na yeye pamoja, na tunajua kwamba amesema le peuple d'abord, na ndio peuple d'abord. Tuko mubarabara, kuna soda, kuna polisi, tunafurahi kwa ile action. Tunajua kwamba kila kitu kitaenda kizuri, na tuko tayari bakongomani kupambana juu ya mji wa Bunagana, kutoa ule bandia ambaye amekusha kuchukua mji wa Bunagana. Merci.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana, kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Ni Kibenge TV.